Unasema unapenda Mungu na mavazi yako ni ya kulevya watu.
Now you say you love God, and your dressing code are halfway naked.
Haleluya!
Hallelujah.
Mbona una mavazi hata ukitembea njiani
Why do you have the dressing code? When you're walking in the way,
wengine unafanya mawazo yao
some people, you make their thoughts
yaingie dhambini.
to get to sin.
Na Mungu alisema tuvae kwa heshima.
And God said we dress morally.
Ndio ukiangalia hata kwa mavazi ya watu wa zamani, tangu mitume mpaka manabii,
That's why in the old people's dressing code, from the apostles to the prophets,
ni gauni ziko huko,
the gowns and robes, from women to the men, hallelujah, even girls.
tangu wamama mpaka wazee. Haleluya! Hata wasichana. Ndio muangalie sana, dunia ya leo hii ni tabu tupu, tangu kanisa mpaka wale ambao hawajaokoka.
That's why you look very well. The present world here, it's full of problems. From the church and the Gentiles.
Maana hata kanisa leo limepewa kupenda kidunia.
Because even the church today loves the world.
Hao ambao wameokoka hao wameona kuokoka ni fedheha.
Those who are saved in church, they see this dismay being saved.
Wako humu kweli, wanajua kuimba na kuomba na kufunga, lakini mioyoni mwao hawapendi Mungu.
They are here truly, knowing how to sing and praying and fasting, but in their hearts they don't love God.
Kile kitakatifu hawakitaki.
The holiness, they don't want it totally.
Wamenaswa na shetani dunia,
They've been trapped by the devil in the world, beautifying themselves in the world, dressing naked.
kujirembesha kidunia, kuvaa uchi uchi. Taona mtu na mwanawe, lakini rinda liko humu.
You will see one with a child, but the dress is halfway naked.
Tena ameshika mwanawe mkono, wanatembea wanaenda sokoni.
And they are holding their hands walking. They are walking going to the market.
Na ni wavulana wakubwa.
And these are, how are you, mom?
Mami, how are you?
Okay.
Tena mama kiatu kichomoke, anainama na wavulana wake wako hapa anainama.
And the mother, the shoe to slip off, she'll bend down and pick the shoe, and the boys are just here around her.
Maana wanaangalia mtandao, wanasema mavazi ya kufunika huku kote huku ni hii si maendeleo.
Because they're looking at the internet. They say, the long dressing code, this is not trending here.
Mtaomba Mungu, mumuite Mungu na muombe na muvae kola kubwa kubwa, na Mungu hatafanya kazi.
You will pray to God and call upon God and pray and have big collars, and God won't work.
Hatafanya kazi kweli.
He won't work.
Haleluya.
Hallelujah.
Hatafanya kazi.
He won't work.
Ndio kukainuka mtu hapa kwetu, baba missionary na mama mwanzilishi, wakatafuta kukaa kwa la Mungu.
That's why one stood here, the founder father and founder mother. They sought to abide in that of God.
Ndio mkaona Mungu akadhihirika kwetu.
That's why you saw God manifest himself unto us.
Leo ninyi mwarudi kutopenda Mungu tena nyinyi.
Today, you are no longer loving God. Why?
Haleluya.
Hallelujah.
Tukafunzwa kuvaa heshima.
You were taught to dress honorably.
Leo naona mwataka mgeuze.
Today, you want to change things.
Nasema hayo si maendeleo.
You say this is not the trend.
Mwarudi kupenda tena dunia.
You are going back to love the world.
Ile ile tulifunzwa na baba missionary, tukatoka huko, tukapenda Mungu wake, akajidhihirisha kwetu, tukapona magonjwa sugu.
What we were taught by the founder father, we got out of there and loved his God. He manifested himself unto us. We were healed, callous diseases.
Leo mwataka kurudi huko tena Misri.
Today you want to go back to the world, to Egypt.
Shetani amewapa kuchukizwa na ile kweli.
The devil is giving you to be offended with the truth.
Ndio mtaona leo madogo madogo mnayoombea hayafanyiki.
That's why today you see very petty things you pray, nothing happens.
Maana shetani amewanyang'anya pendo la Mungu.
Because the devil has denied you the love of God.
Haleluya.
Hallelujah.
Rudini kupenda Mungu kwa kuwa na hofu kama kwanza.
Come back to love God, having the fear like at first.
Mungu wetu wa Abraham, Isaka na Yakobo, Mungu wa baba mwanzilishi, bado ni yule jana, leo na hata milele.
Our God of Abraham, Isaac, and Jacob, God of our founder father, is still the same yesterday, today, and forevermore.
Hajabadilika.
He'll never change.
Mungu wetu wa zamani, Mungu wetu wa zamani hajabadilika.
Our God of all, our God of all has not changed.
Haleluya.
Hallelujah.
Kuuheshimu mwili katika mavazi ya kujistiri ni kuuweza mwili.